Hangaika mchawi, hangaika na saini yako, hangaika na saini yako, hangaika na saini yake, hangaika na saini yako.
Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, yes.
Achilia fire, achilia moto, achilia fire, achilia moto, achilia fire.
Fire, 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 fire,
Nguvu za devil worshiper, nguvu za devil worshiper, nguvu za Illuminati. Yeye ninaachilia.
fire. Guys, welcome again. Tuko hapa na Pastor Joshua na Eric. So first of all, before nipeane simu waongee, thank you so much guys for your support. Jana nilikuwa kwa hali mbaya pia, all thanks to Eric na Camera Lady plus Pastor kwa kuniokoa place nilikuwa. Na pia nashukuru pia wenye walinisaidia, nimeweza kupata miwani nyingine. Nilikuwa hospitali asubuhi, vile nilikuja kwa pastor nikaombewa jana. Kuna fan alinisaidia nikaweza kwenda kwa hospitali nikapata miwani. So saizi I'm better, I can now drive well na niko ready kwa hiyo mission ya kwenda Mombasa. So hapa tuko na pastor. Pastor ametuleta kwa shamba yake.
Yes.
Pastor, ongelesha our fans.
Yes. Yes. Na wasalimu nyinyi nyote kwa jina la Yesu Kristo, natumaini na kwamba mko wazima, nami niko mzima. Tulikuwa kwa chachi, tukakaa tukaomba na wao wako sawa, wako hali nzuri, na nikawaambia tutembee hivi waone ile kazi nafanyanga wakati ambapo siombi. Na kuanga kwa hii shamba mnaona kutoka hapa mpaka huko, hapo ndio nalimanga.
Naona kuna shamba mzuri hapa ya mboga.
Nalimanga mboga huku.
Okay.
Nikawaambia tutembee hivi ndio tutoke, maana hakuna huwezi kaa mahali pamoja ndi kwa kanisa.
Yeah.
Sasa tukatoka kama nawatembeza area hii.
Okay.
Yes. Ile ni ndania nimepanda pale.
Sisi tunashukuru sana. Oh.
Nazo hii ni sukuma zinahitaji maji. Ndio vile nakuwa nimeshikana na ule mfanyikazi naye anakujanga venye anataka.
Yeah.
Yeah, na hii ni makabeji ambayo napanda hapa.
Okay.
Pole pole tu wakati napata nafasi natuma mtu ama wakati niko ambao sifanyi kitu. Tunalima lima tu kidogo, at least tunapata kamboka tu.
Yeah.
Okay.
Unakuta kama watu wamekuja kanisani hatununui mboka, tunatoa mboka hapo kwa shamba.
Oh, kweli kweli.
Juu mimi ni mtu wa kutembelewa na watu wengi.
Ya kweli.
Yes.
Tunashukuru pia sisi umetukaribisha vizuri.
Hata nyinyi mkitoka mahali hapa sasa mtaenda na mboka kama mkitaka. Hii inaitangwa, si mnajua hii?
Yeah.
Inaitwa mchicha. Mimi naijua kama mchicha.
Wewe unajua kama mchinja.
Eh.
Sisi tuitanga terere.
Terere.
Oh, terere.
Hiyo ni terere.
Okay, mimi najua mchicha.
Hii mchinja by the way.
Mchicha si unajua ni Kiswahili. Eh.
Hii ni Kiswahili ya Mombasani hiyo.
Sasa mchicha ndio mimi najua. Lakini ni tamu, ni mboga tamu.
Hii ni mboga tamu sana hii. Mboga tamu.
Hata hii pia hii. Hii mkunde.
Hii nayo ni kunde.
Eh.
Hii ni kunde, hii ni cabbage na ile ni dania.
Yeah.
Eh.
Hii ni spinach na
Spinach.
Sukuma.
spinach. Nimepanda panda tu vitu dogo dogo tu at least.
Rafu mimi naona kama sitoki huku, naenda kunona huku.
Unaona?
Huku ndo naenda kunona.
Huku huku mnaona kabisa.
Unapenda greens.
Mimi sitoki huku.
Grill zinakuwa mboga nzuri kabisa.
Iko sawa. Sasa pastor, tunaelewa vita yenye tuko nayo, na mimi niliambia fans wangu kwamba lazima hii mission tuweze kuimaliza na lazima tukue na wewe.
Nzuri kabisa. Yes. Yes.
Unaona? Lazima tukue na wewe hapa na hapa mpaka tumalize, tupambane na Mama Shifuna. Niliona Eric alinionyesha video yenye vile hali nilikuwa jana, mimi mwenyewe nikashtuka tu. Nikaona tu vile uko naombea, wanaogopa maombi.
Oh, si
Wanatoka mbio. Naomba mbio.
Wanaogopa maombi. Niliona hiyo video leo asubuhi, nikasema wenyewe tutaweza kupata hiyo port before waingize kwa bahari.
mpaka
Kwa sababu
Na hii nataka kitu ambacho tutaharakisha.
Yeah.
nasikia tayari washapeleka port Mombasa.
Na ile waliweka jina yangu.
Yeah, hiyo hiyo hiyo.
Ewa, hiyo sasa.
Na ndio alikuwa ananitukana jana.
Ndio.
Hao sasa.
Sawa.
Na huyo kimama huyo anaitwa Sifuna. Anakaanga aje?
Kimama kibonge hivi, mpumbavu mjinga hivi. Hao ndio wanatusumbua.
Nono kama nguruwe.
Nguruwe mwizi.
Hey.
Sasa huyo mama tunaomba sana akipatikana, mimi hata sijui tutafanya aje yani. Tutashukuru tu Mungu yani.
Kila kitu tutaomba Mungu, isipokuwa usiku nilipokuwa nimelala. Siliona nikuja kuamsha saa 11.
Yeah.
Nilikuwa nasikia hali si nzuri.
Okay.
Na hata nikiumwa na kichwa, hii inamaanisha kuna hatari ya end. Nikawaamsha nione kama mko sawa. Si ati nilikuwa nimewaamsha mapema muamke mapema. Unajua nyinyi watu wa kuamka mpaka saa 3.
Yeah.
Lakini nilikuwa nasikia hali si nzuri. Juu nikisikia hali si nzuri, nashinda na kulala.
Yeah.
Juu mimi kutoka saa 9, saa 10, saa 11 sijalala. Hata wakati nilikuja kuamsha saa 11 sasa ndio niliingia tena nikapata kwa usingizi kidogo. Wakati nilipata mko sawa. Hicho kimama kinawatafuta kabisa. Sababu kinahitaji damu yako.
Okay. Hata nipata.
Hiyo ndio shida. Unajua inahitaji damu yako ndio hiyo dhambi zao zikuwe na nguvu. Ha?
Ndio ikuwe na nguvu sasa. But ile kitu najuanga, you are protected by the blood of Jesus.
Eh, mimi kama jana hawakunipata,
Amen.
Eh, eh.
hawezi nipata. Juu jana ndio ilikuwa the only chance ya kunipata jana.
Mm.
Lakini kama hawakunipata, Mungu ni mkubwa.
Lakini hawezi. Unajua ule mtu ambaye ako na Mungu, amezingirwa na Mungu,
Yeah.
Mm.
Shetani hawezi akampata hata dakika moja.
Mm.
Hata shetani afanye namna gani, hawezi akampata, hawezi akampata.
Kweli. Mm.
So mimi nilikuwa nataka kuonyesha nalimanga hapa na nikashamba kadogo tu, lakini si kadogo sana.
Mm. Okay.
Ni ile nilikuwa nataka nategemea mvua sasa ndio tupande mahindi hapa kadogo tu. Mahindi tumboka kidogo kidogo tu.
Ah, iko sawa. Mm.
At least na maisha inasonga.
Yeah.
Na hiyo sasa kama mahindi inakuja, hiyo sasa sitoki ng'o.
Eh. Mm. Eh, naona mahindi hapa.
Hiyo
Utakuwa unakuja unachuna mahindi hapa vile unataka.
sasa sitoki.
Juu unajua ukiwa unaweka fanya kazi na mikono yako unaweka bidii hivi,
Mm.
Mm.
hakuna siku unaweza kunini watu kutanganya watu wakupatie wa kunini.
Mm.
Unalazimisha washirika wakupatie sadaka.
Ah.
Hapana, utalazimisha mshirika akupatie sadaka.
Chakula uko nayo ni unga tu.
Usia kuliko na yale mimi yenye nahitaji hapa si ni unga tu peke yake.
Unga ya unga.
Mm.
Nyanya niko nazo, mboga niko nayo. Ni unga tu. Nikaunga tu peke yake. Tukinunua kaunga na kamchele, mimi na familia yangu tumekula tumeshiba.
Yeah.
Kweli.
Na maisha inasonga mbele. Yeah. So tunaweza rudi nyumbani.
Sasa si hata mimi unipee hata please kadogo nikalime.
Nitakatia.
Yo ukulima ni poa, ukulima ni poa.
Nitakatia.
Mm.
Naweza wapea hapa mbona lafu.
Mm.
Lakini si sasa hii mboga ni zangu.
Ah, hii mboga bado ni yako.
Mboga ni yangu. Tukimaliza hapo ndio mpande hapo.
Ukishavuna.
Mm.
Mpande hapo.
Sawa sawa.
Wacha kwanza tuombe ndio tuweze kupanda na nyumbani.
Okay. Okay.
Ndio muende nyumbani sasa.
Sawa sawa.
Tawashunia mboga.
Okay.
Hata na expect mama ameshashuna. Juu ametoka hapo kwa shamba.
Okay.
So mtaenda mnini ya wangawie.
Mm.
Sisi unajua sisi hatuwezi imaliza.
Okay.
Na unajua ukiwa umepanda green upendangi green. Juu ushakula isha kuingia.
Mhm.
Hizo ndio naona tunawekanga tumarutu kati tuingi tudogo tudogo.
Mm.
Tutakuchanganya tuminji, tuchanganye. Tuamini na tuombe ndio muweze kwenda sasa niwasindikishe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Na achilia mfalme wa falme hawa vijana mikononi mwako mwa neema. Naomba dati uweze kuwalinda, uweze kuwasafisha, uweze kuwaonekania mfalme wa falme na uweze kuwaonekania siku ya leo mfalme wa falme. Wamekuwa mawindo wa maadui Jehova. Shetani amewainukia usiku na mchana awawinde. Anataka kuchukua uhai wao. Lakini Baba mfalme wa falme anachukua uhai wao na picha katika Bwana mabwana damu yako mfalme wa falme. Na upita katika kiti na upita katika mfalme wa falme nyuma ya msalaba. Natangaza ya kwamba hakuna mchawi, mganga, devil worshiper ama mshale wote utakaorushwa kuzimu, gizani na ule mwovu ibilisi utakaofaulu mfalme wa falme. Alikuwa anasema ya kwamba hakuna uchawi juu ya Israeli, na pia inasema kwamba hakuna silaha itengenezwa kinyume na maisha ya watoto wako utakayoweza kufaulu mfalme wa falme. Siku ya leo mfalme wa falme na wafunika na damu ya Yesu, nikataana na kila maroho yote machafu, maroho yote ya giza, maroho yote wachawi, maroho yote madevil worshiper, mailuminati na mafreemason. Hao wanasema ya kwamba na wachawi katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wapatie nguvu, watoe ujasiri. Najua ya kwamba vita iko kubwa mbele zetu mwana wa falme, lakini Yesu alionyesha kwamba nisiongope. Uliambia Paulo ya kwamba asiongope kwenda Roma, maana utakuwa pamoja naye kwa mfalme.
Yes.
Ukampigania na Wayahudi waliokuwa na wivu, waliokuwa na chuki, waliokuwa wanataka kumaliza mfalme wa falme.
Yes.
Mfalme wa falme Mungu wa Israeli, hata kama vita iko namna gani, mwana wa falme, upatie nguvu, tupatie uwezo.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Naomba malaika wako wakaweze kushuka, Bwana mabwana.
Ndio.
Tumeshinda mahali hapa Baba tukiomba na tumekuona mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Bali ndio mwana wa falme kutoka kulinda maawa.
Yes.
Mfalme walinda hata familia yangu, hata mke wangu mfalme wa falme.
Yes. Yes.
Amerudi nyumbani mfalme wa falme.
Yes.
Mungu mlinde Jehova.
Yes.
Najua kwamba kuna danger Baba wana mabwana.
Yes.
Maana malaika wa Mungu ananishuhudia.
Yeah.
Kuna malaika aende mfalme wa falme.
Mhm.
Mungu wa falme tukomboe na tuokoe mikononi wale wa falme.
Yes. Nitakomboe.
Nataka Mungu wa falme tumeenda salama wana mabwana, wamepanda gari wakiwa wazima na wamefika kwao.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Wamenipigia simu wakiwa nyumbani, wakiwa na furaha na amani.
Ndio. Mm.
Nitakushukuru mwana wa Mungu aliye hai na kuinua mfalme wa falme na kutukuza Mungu wa Israeli na kutukuza Mungu wa baraka na Mungu wa neema mfalme wa falme.
Yes. Mm.
Mungu tuonekanie na tuangazie katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. Ndio.
Tuombe tukiamini.
Yes. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Umeona mtu?
Ah,
Ama mimi ndio ninaona mambo yangu? Mimi nimeona mtu.
mtu.
Nimeona
Mama?
mama mweusi mnono, na ninasikia mpaka nywele zinapanda hivi ukiomba, ama ni roho yake inawafuata.
Mama mweusi mnono.
Hiyo ni roho yake, hiyo ni roho yake.
Yeah.
Hata sioni mtu kwa hiyo.
Mama Shifuna. Huyu ni Mama Shifuna. Kumaanisha kwa around.
Hiyo karao.
Tena mtu anawafuata.
Okay.
Tena nini ndio nilisikia usiku, sikulala. Sikulala, nasikia unaona mapati kama ni mapati na ngongo, lakini si hiyo. Lakini nasikia nywele tu, naona nywele tu.
Inasimama simama. Hebu tuamini.
Pastor.
Hebu sio na wasiwasi. Sababu kuna Mungu aliye mbinguni. Naweza kuta ya kwamba ni maroho tu ama unaona mtu akiwa na kitu juu, unajua tayari Mama Shifuna na mganga wake walitangaza vita kwangu jana. Na unajua nyinyi ndio mateka na wanataka damu. So lazima wakae karibu na nyinyi, hata kama si wao, majini yao inakaa karibu na nyinyi. Kuna kitu unaweza kuwa unaona
Hapa hakuna.
Una feel ni kama ako karibu?
na pili. Ndio nasikia harufu mbaya, jambo la kwanza. Kuna harufu nasikia mbaya. Alafu wakati nilikuwa naomba ni kama nimeona mama akizunguka hata yetu kamera leti.
Unaweza?
But nilipomaliza kuomba hakuna kitu ninaona. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana vile visivyoonekana.
Yes.
Wewe ni Mungu na wewe ni Baba na hakuna mwingine aliye kama wewe, mfalme wa falme.
Ndio.
Tunakuinua, tunakuhimidi na tunakutukuza, mfalme wa falme.
Ndio.
Jehova, unaweza, mtakatifu wa takatifu.
Yes.
Unaweza Mungu wa milele, unaweza Mungu wa rehema, unaweza Mungu wa neema, mfalme wa falme, Bwana mabwana.
Yes. Yes.
Tuonekanie na tuangazie dadini.
Yes.
Unastahili sifa na stahili zako la falme. Baba, ukatulinda ukatuonekanie, mfalme wa falme.
Yes. Ndio.
Katika kifani mwako mwa neema, Mungu wa majeshi na mfalme wa falme, naomba ukatuwekee ulinzi.
Yes.
Hakuna pepo, hakuna roho nataka utuma kinyume na maisha yetu itakaweza kufaulu, mfalme wa falme.
Yes. Yes.
Tunakuinua, tunakuabudu, mfalme wa Bwana, tuongoze na tuangazie.
Ndio. Yes.
Tupatie neema, tupatie kibali. Na katika jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini.
Yes. Amen.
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 Twendeni nyumbani. Lakini mimi ninaona vitu zangu twende nyumbani. Acha nipigie wa
Mm.
mimi nasikia nashtuka. Naweza kuwa hiyo manganga wamewavamia. Unaona hata daktari ndio niliona nilikuwa na nyinyi hapo, singetaka muingie hapo ndani.
Eh. Mm.
Sababu ni law, unajua watu wa Illuminati ama wachawi wanatumianga law, wanaweza wawinda bila nyinyi kujua
Mm.
Yeah.
kama mnawindwa.
We. Yaani ametufuata mpaka huku.
Ana wapata mpaka huko.
Huyo mama.
Eric, hata wewe unasema unataka shamba.
Eh?
Tuchukue hii ulime.
Ah, basi nakuja kulima. Saa hizi tu.
Lakini unajua hii maji kwa mbali.
Mm.
Maji kwa mbali sana.
Mm.
Hata kuna msichana mwingine ako sijui Saudi.
Mm.
Aliniambia anataka humu shamba.
Mm.
Lakini yeye anataka kubwa sana. Aliniambia anataka eka 4.
Eh.
Mm.
Eka 4. Eka 4 ndio nataka nimtafutie. Lakini hiyo niliona nimtafutie na huko nyumbani juu kuna mtu ako nayo.
Mm.
Eh.
Hii ni pipe ya maji. Na ikipiganga mpaka inakuja mpaka hapa.
Oh. Okay.
Juu hapo unaona hii haiwezi tosha eka.
Mm.
Si hii haiwezi.
Na
Hii ni eka 2 tu, lakini yeye anataka eka 4.
hii ni mbili ama tatu.
Yeye anataka eka 4 kubwa, lima mahindi.
Mm.
Lima mahindi. Hapana.
Mm.
Kama ni nini nasikia?
Kuna kitu nasikia?
Nasikia kuumwa na kifua.
Lakini roho yangu inadunda haraka. Roho yangu inadunda haraka.
Ama penye place tunaelekea ndio wako. Mm. Ama ni huku pastor. Ama ni huku penye tunaenda ndio huyo Mama Shifuna wako.
Ndio. Hapana. Naomba nipigie simu. Nasikia?
Mm.
Sikia amani.
Roho inaendelea tu kudunda haraka haraka.
Sikia amani.
Mm. Pastor, mimi naona tutafute huyo mama. Sisi tuko na wewe, tuvamie huyo mama. Tumshike leo.
Tumshike leo.
Tumshike leo. Kama unamuhisi ako hapa around,
Eh.
Na mwizi kwa round juu.
tumshike.
Tumtafute tu.
Na waje niwaambie kitu kimoja.
Tumtafute, tumshike.
Unaona hivi tunaenda nyumbani?
Mm.
Inaweza kuwa ni uongo wa shetani. Huyo ni uongo, ni maloa anatutupia.
Mm.
Huyo mama anaweza kuwa kwa round.
Eh.
Sababu sasa kusikia hivi, unaona hata sasa nasikia kifua inagonga ndani.
Tumtafute. Mm.
Unaona ninaposikia kifua ikiuma, najua kuna vita.
Mm.
Mm.
Na vikana.
Tumtafute huyo mama.
Ha?
Huyo mama tumtafute leo. Sisi tuko na wewe, leo tumweze.
Hebu niandikie bibi yangu message ndio nijue kama haraka.
Mm. Huyu mama tumtafute, tumalizane na yeye.
Kwa hiyo hakuna haja tuende nyumbani.
Si unasikia? Ah, tumtafute.
Tumtafute.
Eh.
Si unasikia wameshapeleka port huko hivyo coast. Tukimshika tuko na imani kwamba tutapata hiyo port hata before iingizwe kwa bahari.
Hakuna haja tuende nyumbani.
Ah.
Sina haja, tupatie Mungu, tuitishe malaika wa kumtafuta.
Mm.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana.
Yes.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo wote.
Ndio.
Unajuanga saini na kunijadharisha Bwana mfalme.
Ndio.
Bwana mfalme na Mungu unasema kwamba nisiongope.
Ndio.
Uliambia Joshua, Joshua usiongope wala falme, maana utakuwa pamoja naye Bwana mfalme.
Yes.
Ndio.
Naamini kwamba Baba uko pamoja nami.
Ndio.
Nami Bwana mfalme, Mungu wa Israeli mtakatifu wa takatifu na Mungu wa neema, najikabidhi kifuani mwako mwa neema.
Ndio. Yes.
Nasema wewe ni mfalme na hakuna mwingine aliye kama wewe.
Yes.
Tutakaze, tukomboe, tuokoe wale wafalme.
Ndio.
Tuangazie, tupatie neema, tupatie kibali, tupatie ushindi.
Yes.
Sasa Bwana wafalme, Mungu wa majeshi, naitisha malaika wako, naitisha mpaka, naitisha lane post ya mbinguni wale wafalme waweze kushuka Bwana Bwana.
Yes. Amen.
Mimi si mtu wa kuongopa mchawi ama mganga wala wafalme.
Hallelujah.
Nitie nguvu, nipatie uwezo Bwana wafalme Jehova.
Yes.
Najua kwamba ulinichagua, ulinichagua, uliniita kwa sababu hii kazi.
Yes.
Baba, nipatie neema, nipatie kibali na utulie uweze kutukomboa Bwana mabwana.
Yes.
Yes.
Mungu wa majeshi, tutakapokuwa tukiingia kwa hii msitu Bwana mabwana.
Yes.
Kwa moja na Bwana wafalme, tuangazie na tuonekanie.
Yes.
Katika jina la Baba na la Mwana, mahali alipo nasema kwamba naachilia moto.
Hallelujah. Hallelujah.
Aanze kuchomeka.
Achomeke.
Aanze kuchomeka.
Achomeke.
Aanze kuchomeka.
Achomeke.
Nguvu za uchawi na za giza.
Achomeke.
Aanze kuchomeka. In the mighty name of Jesus.
Achomeke. In the mighty name of Ndio.
Tuangazie na tuonekanie. Katika jina la Yesu na Mungu wetu tukiamini.
Ndio.
Amen.
Amen.
Usiongope.
Pande hii.
Nasikia.
Roho ya Bwana inasema kuna huku.
Nasikia kwa pande hii. Pande hii. Juu tukienda hivi hiyo ni uonga. Tunaenda nyumbani. Na hapo unaona moshi mahali?
Eh, Moshi ndio ile.
Si wale kuna moshi?
Moshi ndio ile.
Na huyu anafanya nini kwa kichaka? Huyu si mtu kwa kichaka huyu.
Huyu ni kama mtu ako shughuli yake, hata sijui ni nani.
Hebu tuangalie kama ni mtu kwa shughuli zake. Asikuwe ni mchawi. Juu unajua nimeona mtu mweusi. Lakini yeye nimeona mama, huyu anakaa mwanaume.
Huyu si mwanaume.
Huyu ni mwanaume huyu.
Moshi kule ni kama naona anafinya finya masimu.
Anaweza kuwa hii ni agent ama shetani, si ndio? Ninasikia roho yangu ikiwa ina shida na anafanya nini kwa karibu na shamba yangu.
Sasa na hizi ni nini zenye ziko hapa? Hii naona hii kuna ingine kule ni sewage.
Oh, hii ni sewage imetoka huko mbali. Imetoka mbali sana hii. Ndio hii sasa inapelekanga maji sewage yote ya Thika.
Oh.
Unajua nyamujui Thika.
Na sisi unajua ni watu tunaishi mbali. Tunaishi mbali sana na huko. Okay, na wameitengeneza vizuri.
Hiyo wametengeneza vizuri sana.
Si kama zile zingine wanaacha wazi.
Unajua imetengenezwa hivyo njia nini ukuta kwamba hata mtoto akikuja pande juu hawezi nini, hawezi toa na plus kuna zingine unaona kama nini sasa. Kuna zile ukiweka nini, ukiweka kama waya wanakuja wanaimba, lakini unajua wameweka plastic. Unajua mtu hawezi akakuja akang'oa hiyo. Ndio maana wameweka hiyo.
Moshi sisi tulikuwa tunaionea na huku. Tulikuwa tunaonea moshi na huku.
Sasa ninashinda moshi inaenda wapi? Hawa ni watu wanachoma kisasa.
Huku kwa msitu.
Shetani akaangi mahali kuna kuko wazi. Akaangi. Sasa hata yeye ni mjinga. Anaweza kuwa anatokelezea. Lakini hata yeye anajua tunamtafuta.
Leo lazima tushike huyo mama.
Unajua amejua.
Leo.
Ukiona akijitokeza. Amejua. Amejua. Kama atakuwa anawafuata na watengea tu niachane na nyinyi hawachakua. Ngamba ni kujitanga tu, ni kujitamba tu. Anaweza kuwa anajitamba tu. Hapana nguvu na hakuna nguvu hapo nayo. Wewe unaweza kuogopa mganga wewe?
Mimi?
Ama
Mimi naamini Mungu ndo anaweza. Mbona mganga siwezi ogopa.
Walikuwa wanasema jana ati gari itaenda.
Na ilienda.
Alikuwa anasema utapona.
Ilienda ikafika kwa petrol station tukaweka mafuta.
Kaeka mafuta.
Niliona Eric hiyo video najua nimefuatilia leo asubuhi yote.
Eric unajua aling'ang'ana na hiyo, niliona aling'ang'ana na hiyo gari wakiwa na kamera lady.
Ah, mimi wakati
Lakini Mama Shifuna naye alikuwa anasumbua. Mimi nasema kama si jana mimi kushikwa. Kama sikushikwa jana then hawatanipata.
Hawatakupata tena.
Hawatanipata tena. Kunakaa weird weird. Kunakaa weird weird ama huku.
One thing, we are protected by the blood of Jesus.
Hapa hakuna. Ah, turuke hapa, hakuna mtu anaweza pitia hapa.
Hapo labda ni wao.
Ama ni wao. Kuna moshi, kuna moshi pale.
Oh, Tuangalie njia ya kwenda hivi.
Kuna kamoshi kwa pale. Kuna kamoshi.
Tuangalie nje. Tuangalie na huku.
Glorious Lord, we worship you. Glorious Lord, we worship you. Father, we worship you. My Lord, we worship you. Glorious Lord,
Ndio aje sasa pastor.
We worship you.
Tungoje pastor.
Glorious Lord, we worship you.
Tupitieni hapa.
Father,
Hakuna kuogopa. Ndio unaona pepo. Unajua mtu amepewa nguvu na shetani. So kazi yake ni kuzunguka tu awe.
My Lord, we worship you. Father, we worship you.
Wamechinja nini hapa?
Glorious Lord, we worship you.
Sorry. Mimi ni mitengo ametutengea.
Glorious Lord, we worship you.
Kuna mtu ananiita, kuna nani agent eh? Inaweza chukua simu.
Glorious Lord,
Unaweza chukua tu simu, haina shida.
we worship you.
Hello. Hello.
Glorious Lord,
Yes.
we worship you.
Bado tuna nini? Namtafuta eh. Umempata? Umempata? Sawa.
Glorious Lord, we worship you.
Ehe. Nyumbani mahali umezaliwa?
Glorious Lord,
Nitakupigia simu. Nitakupigia simu.
we worship you.
Asante.
Glorious Lord, we worship you. Father, we give you glory.
Huyo ni pasta wangu.
Father,
Unajua hii sasa watu wametusumbua.
we give you glory.
Ah, okay.
Precious Lord, we worship you. Precious Lord, we worship you. Father,
Na
Twende hapo.
we give you
sasa hii ndio roho inafanya kitu nini?
Shindwa katika jina la Yesu. Holy Ghost fire in the mighty name of Jesus.
Hii sasa ndio roho.
Ndio huyo. Holy Ghost fire. Fire in the mighty name of Jesus.
Sasa wewe ndio.